Yeah, Mimah kwanza hongera sana.
Asante sana.
Ni jambo kubwa sana ujue uwekezaji. Wanasemaga wasanii bwana wanashindwa kuwekeza, wanashindwa kufanya vitu vya msingi, na wewe ni mwanadada na ni kutokea katika kiwanda cha muziki wa Singeli na umefanya kitu kama hichi. Leo unafanya uzinduzi wa duka lako. Hebu tupitishe kidogo kwa ufupi, ni changamoto gani kidogo ilikuwepo na wazo likawaje?
Mimi tangu zamani nilikuwa napenda biashara. Yaani nilikuwa naimba singeli huku nafanya biashara nyingine, nilikuwa nakopesha nguo za ndani, lakini pia nilikuwa nauza miogo, sometimes napata viazi huku wapi kunaitwa Ukigamboni, huku kuna sehemu kuna si panaitwaje sikumbuki vizuri, lakini nilikuwa nafuata viazi na kuja kwa nilikuwa nakaanga, sometimes naenda studio nilikuwa nafanya vitu vyote viwili. Baadaye nikaanza biashara ya nguo. Nilipoanza biashara ya nguo, changamoto iliyokuwepo nilikuwa sijalijua soko, sijui biashara vizuri. Kwa hiyo kama mtu unavyoanza kitu kuna ile kuanguka, kuna muda nakutana na changamoto, naanguka, nasimama, naanza tena, hivyo hivyo mpaka baadaye nimepata uzoefu ndo nikaanza sasa nikasimama kwa hapo unavyoona. Kwa hiyo nikaona nifanye uzinduzi ili kuhamasisha baadhi ya wasanii wenzangu wa kike na wa kiume wa singeli kwenye kuwekeza, lakini pia kuhamasisha wasichana wenzangu, kwa sababu sisi wengine tumetoka katika familia kidogo duni. Kwa hiyo kutokea kwenye familia duni haimaanishi na wewe uwe duni. Kwa hiyo muhimu ni kupambana. Kwa hiyo nimefanya uzinduzi wa duka langu ili kuhamasisha wasichana wenzangu. Ukizingatia Uswahilini kuna kitu kinaitwa kushindana. Kwa hiyo mimi nataka tufanye ushindani mzuri. Yaani tusiishie tu huyu kavaa Msomali labda 28,000 na mimi nikavaa hiyo. Yaani tushindane sasa kwenye biashara. Nataka hivyo, yani tuwekeze, tuwe na maendeleo. Kiachana na mziki, nikikosa show nitabaki hapa naingiza 200 300. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kwa sasa unataka kutuambia muziki pamoja na biashara, umejipangaje ili kuweka sasa muziki uende, lakini na biashara pia ziende?
Kiukweli nimejipanga vizuri. Ikitokea naenda kwenye show, hapa kuna mtu ambaye anaendelea. Siku nyingine ambazo sipo kwenye show, nasimamia mwenyewe biashara yangu. Usiku napata nafasi ya kwenda studio, kwa mimi narekodigi tu usiku, nafanya mziki na rekodi, mchana na kuwepo hapa kwenye biashara yangu.
Tutegemee kwamba mtu akija Mimah Outfit anamkuta mwenyewe dukani.
Ananikuta mwenyewe, usiponikuta ujue nimeenda kwenye mishemishe nyingine, kwa sababu mimi ukiacha biashara hii ninayoifanya ya nguo, viatu na pochi, ukiacha mziki, mimi pia ni MC wa kwenye mashughuli. Kwa hiyo mimi napiga miguu yote. Kwa hiyo mimi ni mchakalikaji sana.
Maana kuna watu kidogo wanaweza kuwa wanashtuka, bwana, uwekezaji huu afu ghafla tu. Je, ni kutokea kwenye muziki tu au kuna vitu vingine?
Kiukweli nisiwe muongo, mara ya kwanza nafungua duka pesa niliipata kwenye mziki. Nilipata show ya mama kitu kama mwaka juzi, sisi tulienda hivi Mtwara, ndo ni kwa sababu nilikuwa na hilo wazo. Kwa hiyo ikabidi nifungue duka. Sema katika kuanza changamoto nikawa naanguka, nasimama, naanguka, lakini ni kitu ambacho napenda, napenda sana biashara. Ndio.
Sasa turudi kwenye muziki. Umekuwa na changamoto kubwa kwenye muziki wa Singeli, wanawake kupambania na kukaa katika ile top kabisa kama wasanii wa kiume. Changamoto ni nini?
Changamoto ya kwanza, watu wengi hawataki kuwekeza kwa wasanii wa kike kutokana hawaamini, kwa sababu wasanii wengi wa kike wakishaingia kwenye mahusiano huwa wanapelekeshwa. Kwa hiyo watu wao wanaambiwa wasiimbe kutokana na hivyo, wanahisi labda kuna vitu vingine wanaenda kuvifanya tofauti. Lakini pia sisi wenyewe nafikiri ni ubunifu. Nafikiri ukitoa kazi kali kutokana na muziki wa Singeli hutaki mambo mengi, inaweza tu ikaibuka tu mtaani. Lakini mimi napenda kuambia wasanii wenzangu wa Singeli wa kike tuendelee kupambana, tusikate tamaa. Yaani hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Tuendelee kupambana, watu watatokea tu wa kutuinua. Lakini pia kuna ukandamizaji, utakuta mtu anaamua kusimamia msanii wa kike lakini kwenye malipo yako vizuri, yani hawai wazi, yani kwamba labda umefanya show kime, oh my God, kwamba labda imeingia show tumepata kiasi fulani, labda msanii utachukua hiki, hiki itaweka, meneja atachukua hiki, labda hii itapeleka kwenye video. Kusema ukweli, mimi niongee tu ukweli, wasanii wa kike wa Singeli tumekuwa tukidhulumiwa sana. Sema kuna wakati mtu ukijaribu kuongea watu wanakuchukulia vibaya. Mtu mwingine atasema hiyo naongea kwa ujumla, wasanii wa Singeli hawapendi kula na watu. Sawa, tunakula wote. Tuangalie mkataba unataka nini? Au labda unachukua pesa yangu unanifanyia kitu gani? Mimi mpaka hapa nilipofika kuna vitu vingi vimenitokea, ndio unaona mwenyewe hapa sasa hivi sina management. Kuna vitu unaona sawa nafanya, lakini mbona haviendi? Mbona sifiki ninapofika? Kuna vitu vingine vinatokea siwezi kuviongea mbele za watu. Ndio maana kuna muda umeona kama mimi amechill kidogo. Mimi sio muongeaji sana, lakini issue ipo. Hasa sana sana wasanii wa kike wengi wao mimi leo naongelea wanashindwa kuongea, lakini kiukweli Tunadhulumiwa. Changamoto nyingine tunaoipata, wasanii wengi wakiwa wanatokea familia duni. Mastudio, kuna baadhi ya maproducer hawataki kuwarekodia mpaka wapate rushwa ya ngono. Kwa hiyo vipingamizi ni vingi vinafanya wasanii wa kike wasiende, na hata pia wanapoamua kutushika mkono, kuna baadhi ya watu wanatunyonya. Mimi kama Malkia wa Singeli leo naongea, sijamtaja mtu, lakini kama kuna mtu anafanya hiyo kitu is not fair. Yani wote tunatafuta kwamba mimi nipate na wewe upate, iki tuweke mradi biashara yetu ya sanaa ikue. Kwa hiyo mimi nimeamua kuwasemea wasanii wote wa Singeli.
Mimi bwana nashukuru hapa pia nimeona wasanii wa kike, nimeona Antivirus, lakini pia nimeona wasanii wachanga wa Singeli wa kike. Changamoto narudi na kuuliza hichi kitu tena kwamba wewe unasema wasanii wa kike mna changamoto, lakini kwa nini mnaongezeana changamoto za kuchukiana? Msiungane kulitetea hili jahazi, kwa maana mnaona linazama sasa.
Kwa upande wangu mimi niwe mkweli, msanii wowote underground mimi nawapokea. Na wasanii wengi wa kike hawataki tu kusema ukweli, wengi wananitazama mimi kipi nafanya. Lakini kuna kitu kimetokea, yani kwamba sasa hivi kila msanii wa Singeli akija anaamini akigombana na Mima ndo ataenda. Yani kuna mtu anakuwa anasambaza chuki. Sasa mimi maneno huwaga yananifikia, alafu mimi ni mtu wa kujiepusha sana. Ndio maana unaona mimi mara nyingi nakuwa na wasanii wengi wa kiume, ndo kampani yangu. Nadhani hapo umeona wasanii wengi wamekuja, kwa sababu sipendi maneno maneno. Mimi Mswahili, najijua hasira zangu. Yaani kuna muda hasira zikipanda mdomo wangu siwezi kuuchunga. Kwa hiyo mimi najiepusha. Wengine nimewapokea vizuri, lakini wakifika wanaongea mimi binafsi, wakati wananipigia tunataka collab. Tena mimi wasanii wa kike sijai msanii wa kike hata mmoja kumuomba hela. Naambia sawa, panga tu siku, lakini mtu akitoka akienda kwenye redio ananiongelea vibaya. Yaani kiukweli mimi sipendi, sitaki kuwataja kwa majina, ila tufanye mziki, tufanye biashara. Mtu anataka kuwa karibu na Mima, karibu, tusiekeane chuki. Yaani mimi na mambo mengi, ukiacha kwenye mziki wangu, kwenye familia yangu, nipo na wadogo zangu na walea. Kwa mtu akiniletea mambo mengi anakuwa ananichanganya na nivuruga. Ndio maana unakuta nakaa mbali nao. Sio kama anachukia, ila anajiepusha na shari.
Ongea neno sasa kwa wasanii wote wa kike sasa hivi wanakusikiliza, na wewe umesema kama kioo kwao.
Mimi ninachotaka kusema, tupendane. Kingine, usibebe chuki ya mtu. Kama hujui ugomvi wa mtu na ugomvi wa mtu, subiria ugomvi wako. Yaani mtu asikulishe maneno, mtu fulani mbaya, hujui huyo mtu atakuja kukusaidia nini huko mbele. Kwa hiyo tupendane, tushirikiane. Mimi kama kuna msanii wa kike yoyote nimewahi kumkosea, nifate Mima, ulinikosea kitu fulani, Mima, ulinisema kitu fulani, maisha ndio yapo hivyo. Mfano mzuri, Antivirus. Ilitokea tu issue tu ya kawaida. Yaani mimi niko sio, lakini baadaye tukawa tunakinzana, lakini alinipigia simu Mima, maisha yapo hivyo. Huwezi amini, umemwona hapa. Na sasa hivi ni rafiki yangu sana. Hakuna yani msanii wa kike ambaye naongea naye. Yaani ile sana story sana kama Antivirus.
Moja kati ya kundi ambalo limekuja hivi karibuni ambao wapo wengi kidogo. Katika kuyao walisema waliwahi kucheki bwana, kwambia bwana Mima, tunaomba kama uwe kiongozi katika kundi letu, uwe mmoja kati ya memba uweze kushiriki, lakini wewe ukaambia kwamba sasa hivi mimi kidogo katika upande wa muziki kuna mitikasi yangu naiweka sawa, ila wao wakawa wamepokea negative kidogo, wakasema kama Mima leo atukimbia hivi. Je, kauli kama hiyo unataka kuiconnect vipi?
Kiukweli mimi nilipigiwa simu na msanii mmoja wa kike, jina lake limenitoka kidogo, alitokea Morogoro ule. Sio anaitwa nani wa kike. Kuna kipindi alikuwa anaitwa Samidona. Samidona alinipigia simu, Mima, sio wasanii wa kike tumepigiwa simu twende sehemu fulani kuna kikao. Nikamwambia mimi sijapigiwa simu. Mtu ananihitaji mimi atanipigia simu niende. Mimi na vitu vyangu vingine nafanya. Mimi pia nina heshima yangu katika huu muziki wa Singeli. Huyo mtu ambaye amewacombine nyinyi angeniita mimi njoo hapa, angeona mimi mkata. Kwa hiyo baada ya kumwambia mimi siwezi kuja kwa sijafanyi, sijapigiwa simu. Ndio hayo maneno alipoongeleka, lakini walete ushahidi waseme kwamba huyo mtu sijui kiongozi wao kama mimi kweli alinipigia simu. Mfano mzuri huyo Samidona, mimi nilikuwa mtu ambaye nachati naye sana. Na hata mwanzo ilikuwa inatokea vitu, yeye ndo ambaye alikuwa anakuja mimi ananifuata ananiambia mimi usijibu. Kuna muda hivi nakuta kabisa ananisema live ananiambia mimi achana nao, lakini baadaye kama amerishwa maneno fulani, lakini mimi nimesamehe. Anataka kuwa karibu na mimi, karibu. Sina kinyongo na mtu, ila nimesema najiepusha nao kwa sababu na mambo yangu mengi, kwa hiyo wasiniongezee mzigo. Ndio kitu ambacho mimi sitaki.
Mima, tumeona kwamba mziki wa Singeli umekuwa ni moja ya alama ya taifa la Tanzania na amepewa nafasi kubwa sana. Nyie kama wasanii wa Singeli mmejipangaje kufanya vizuri zaidi na kupeperusha mziki huu kimataifa zaidi?
Kiupande wangu niseme nimejipanga vizuri, lakini changamoto aliyokuwa nayo sasa hivi sina management. Ukiacha mziki na biashara nyingi, kwa hiyo naendesha yani biashara nyingi naendesha mtu mmoja. Kwa hiyo kuna muda ninashindwa kujicontrol. Lakini ningekuwa na management ningekuwa naambia mimi sasa hivi kafanye kitu fulani. Kwa hiyo mimi kuna muda huwa najibana, mara nifanye hiki nifanye hivi. Mara nyingi naenda studio usiku. Kwa upande wangu napambana na imani.
Nikipata ngoma kali ikaenda na vitu vingine vitaenda, lakini kikubwa kwa wasanii wote wa Singeli tuongeze ubunifu. Mziki wa Singeli una kitu kimoja. Mziki wa Singeli hauna heshima. Nasema hauna heshima kwa sababu gani? Hajulikani nani mkubwa, nani mdogo. Msanii anayetrend wakati huo ndio tofauti na wasanii wenzetu wa Bongo Flava. Ukisema namba 1 nani anajulikana, namba 2 nani anajulikana. Kwa upande wa Singeli usema namba 1 nani kwa sasa hivi namba mtu fulani, yani hauna heshima. Kwa hiyo nadhani tujibrand. Tufanye vitu kisomi, tufanye vitu yani kwa sababu muziki sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo tufanye vitu kisomi, tufanye vitu kwa malengo na imani tutaheshimiana sisi kwa sisi. Yani msanii, yani sanaa ya Singeli kiukweli. Yaani hajulikani mkubwa nani, hajulikani mdogo nani, yani sielewi, lakini tubadilike wasanii wa Singeli.
Mimi wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli wa kike ambao umepanda mastage mengi sana kuliko wasanii wa kike wote. Unakutana kule msanii wa kike anakuambia, ah, sisi hawa mapromota wanatubania sana. Unataka kumsaisha vipi ati ndo anachipukia katika eneo?
Mimi nasema pambane kwa sababu mimi mara ya kwanza nilikuwa naimba tu mtaani, najirekodi kwenye simu. Lakini baadaye ikatokea tamasha sehemu nikaenda kwenye kushindana shindana, kumbe ni Singeli michano, nikawa mtu wa pili. Baada hapo wakaniona Segere, wakanichukua. Baada hapo meneja Kandolo akaniona akanichukua. Kwa hiyo mapromota anakuona kutokana unavyojituma, mwenye nacho siku zote anaongezewa. Kwa hiyo wapambane. Yaani riziki haiji umekaa tu, Mungu nipe bila kufanya kazi. Kwa hiyo wafanye kazi, wapambane na imani. Mtu yote anayepambana Mungu anampa. Ni swala la wakati tu, kama sio mwaka huu basi mwakani. Kwa hiyo mimi natamani waone sana sana wasanii wa Singeli wa kike wanakuwa. Najua mmoja tu akitufungulia njia, wote tunaenda. Changamoto tulionao sasa hivi kusema msanii wa Singeli wa kike mimi hakuna mwingine ambaye amefika. Yaani mimi ndo, yani mimi sijafika napata, lakini angalau na nyimbo kadhaa tatu mbili zimefika huko. Kwa hiyo tuongeze ubunifu, nafikiri iko ndo tunachofeli.
Neno gani unampa meneja Kandolo, kwa maana pia umemtaja ni mtu ambaye ameshiriki pia katika mafanikio yako. Kitu gani ambacho sasa hivi unaweza ukamwambia?
Meneja Kandolo kitu ninachomwambia kwanza, namheshimu sana, lakini pia nampa shukrani zangu kwa aliponitoa mpaka hapa tulipofika. Kingine namkumbusha kitu chochote anachokifanya kutokana na kazi yake ya sanaa, mtangulize Mwenyezi Mungu, ajue imani yake. Hivyo tunamtakia maisha mema.